In Kilifi town after angry supporters of the Pamoja African Alliance Party stormed the party offices to complain about flawed nominations. Now, the primaries were to be conducted on Tuesday and did not take place after a section of aspirants accused goons of making away with electoral materials in two polling stations within Kilifi town. Aspirants and their supporters marched from the various polling stations to the Kilifi County PAA offices in protest, saying that their competitors had been bragging to them how they had been issued with direct tickets. The party officials were forced to hurriedly convene a meeting with the aggrieved candidates to try and diffuse the tension. The aspirants, led by Mr. Kenneth Mulewa, who is eyeing the Malindi parliamentary seat, told journalists after a closed-door meeting with the party officials that they had resolved to have new nominations held.
Kwa hivyo Mheshimiwa Kingi, sio kuvitisho, lakini fanya demokrasi ikiwezekana, kama wenzangu walivyo suggest mwanzo, kuwe na uchaguzi tukitumia kadi za IEBC as soon as tomorrow. We are ready and we had organized for this.
Tulipoingia katika hii safari ya siasa, kila mtu alijipanga akijua kwamba tutafika wakati kutakuwa na mchujo. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu, tunataka kwenda kwa mchujo, na mchujo ule utakapofanywa tunataka kuwe na amani, peaceful.
Amason Jeffah Kingi, Your Excellency, tulikupenda, ulitushawishi tubebe huyu mtoto na tumembeba, lakini tumeona vile sisi kina mama umetudhulumu kuanzia Magarini mpaka Kilifi South. Kina mama tumejitolea kugombea viti, sisi hatungoji kupewa, tumejitolea manake sisi twaweza, tuna muscles za kugombea hivi viti, na tulikuwa twaomba kwamba wewe unaweza kutushika mkono sisi, lakini umetuonyesha kwamba wewe huwezi kutushika mkono.
Kufikia leo hakuna mtu amepatiwa certificate katika chama. Mwanzo board huwa inapeana mapendekezo baada ya process yote imefanyika, alafu wanaipeleka kwa NEC kama ita absorb ama ita reject ile report. Na kufikia saa hii penye nimesimama kama NEC member sijawahi tia sahihi.
And in the same breath, the Amani National Congress Party cancelled its primaries in Kakamega County on Monday morning due to a delay in delivering voting material. Now, the nominations were to take place in three